Vumilia, moja ya ngoma ambazo zinazaniwa kufanya vizuri kabisa kwenye industry ya mziki wa Mahomo. Okay, amini kuwa wana tayari ambao walikuwa studio washadisi na kutoa utabiri wao kuwa hii ni hiti ambayo inaenda kufanya mafuriko ndani ya 2023. Story nyingi na Emoda. Mzee, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa mishe vipi?
Inshallah. Ah, nafuu nafuu.
Sana.
Sana.
Inshallah.
Yeah, yeah.
Dini gani mwana?
Ah, mimi Msabato bro.
Sabato.
Of course.
Kilugha sana kama Muislamu hivi, kwani?
Ah, hiyo ni lafuzi ti.
Okay, lafuzi.
Ni lafuzi au unaweza ukapenda au yuzi lafuzi kama hizi.
Emoda kama Emoda, okay. Na wewe ni miongoni mwa rappers ambao mnaendelea kutuheshimisha vizuri sana kwa upande wa nyumbani, so nikupe hongera bwana.
Ah, asante.
Hongera tena.
Bless.
Moja ya marappers ambao wanakushawishi ambapo kuwa wago unafuatilia kazi zake na kutamani mimi one day natamani niwe kama fulani.
Kama Papo G, Sakudi au wawili kidogo nguli kidogo nawafuatilia sana. Japo kuna kina Joe, kuna Jonas, Jovi, Lopez, wapo wengi, Lamaza, Katapila, wapo wengi marappers.
Yes. Okay. Yeah. Marapa wapo wengi sana.
Wapo wengi ambao huwa nawafuatilia kweli na natamani hata siku moja niwe kama wao au nilinganishwe nao hata kwa mbali ndio.
Yes. Emoda tupo Bongo, lakini rappers wote ambao umewataja hapo hamna rapper mmoja wa Bongo. Hii kwa nini? Labda kwa upande wa Bongo mmoja ambaye anakushawishi hamna kabisa.
Hawa soma, hawa wanachana tu, sio kwamba wanafanya hip hop hapana, japo wana flow.
Wanachana.
Kwa hiyo kiflow unafanya rap.
Okay.
So mimi napenda anayefanya rap na hip hop, raga, reggaeton zote hizo ni aina za muziki ambayo napendaga nitumie.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikamtaja ambaye anasimamia sehemu fulani hapana.
Okay. Jina la Emoda sijawahi kupata background limetoka wapi?
Jina la Emoda.
Yeah.
Jina ambalo niseme tu limetoka kwa Lamaza KOB, msanii wa rap kutoka Kenya.
Lamatha. Yes.
Nasema tena Emoda ni baadhi ya vitu ambavyo huwa nilikuwa nafuatilia sana kutokana na kuangalia movies za Kimoda mwenyewe ni DJ Afro.
Okay.
Ya kwa jina langu lina tabaka nyingi, japo linamaanisha monster.
Okay.
Mzuka in short ndo jina langu lina, yani ndo maana yake rasmi kabisa mimi ni mzuka.
Yes.
Mtu akikwambia huyu ni Kimoda ni mtu aeleweki, mzuka aeleweki, vampire so vampire, ukimuona mshibi, yani ukimwona yeye ndo kama hivyo.
Yes. Okay. Na ni vipi labda kuhusu kuwachanganya mashabiki ambao wanamfuatilia Emoda kwenye upande wa YouTube wanamsearch kama Emoda, lakini kwenye page ya Facebook pamoja na Instagram kule kuna jina la Yellow Bill. Why?
Yellow Bill ndo jina langu la back in the days. Natoka nipoanza muziki nilikuwa najiita Yellow Bill, kwa hiyo siwezi nikasahau. Ubini wangu huo ni kama ubini, ndo jina niseme ndo nilojipa mimi la uzekio, japo kuna haya mengine ya kuiga unapopasa maybe labda unalitoa huko huko na huko, ndo iko hivyo yani short.
Yes. Okay. Tunaelewa kuwa Cables ni record label ambayo ina wasanii watatu, lakini ngoma kama mbili hivi tatu haijasikika sauti ya Special. Why?
Yeah, Special Paul Mwambali bado anafuatilia harakati fulani, lakini akiwepo around maybe tutafanya.
Yes.
Kwa sababu yeye ni msanii wa Cables, kwa maybe watu wanammiss ndio, na uwepo wake unakuwepo ndo kama hivyo, lakini akiwa karibu yupo tutafanya.
Yes.
Bado ana harakati zake au yupo busy na baadhi ya mambo inatokana na changamoto zake za maisha yake anavyomkabilia kama yeye.
Moja ya tetesi ambazo zipo kitaa, inasadikika kuwa ngoma ya Notenda ni ngoma ambayo aliandika Nyambi. Nyambi mwenyewe alidai kitu kama hicho na kaongea kwenye media kuwa Notenda ni ngoma ambayo aliandika mwenyewe. Iko poa?
Hajaandika Notenda yeye. Hajaandika hata chochote. Yani short alaandika nyimbo hajahusika, labda aandike verse yake. Yeah, in short ndio kama hivyo.
Yes.
Hajaandika nyimbo, nimerudia, hajaandika nyimbo, ameleta wazo ya nyimbo. Kwa wazo sio kuandika bro.
Okay.
Maana yeye mwenyewe amefeli hata kumwandikia yule binti ambaye tulifanya naye. In short hajaandika yeye.
Yes.
Kwa sababu hata kulikoandikwa hata kuimbwa hakuwepo.
Yes.
Kwa hiyo alikuwepo siku tumeweka vocal zetu kama sisi, maana kila mmoja amejiandikia yeye kama yeye, na kuhusu kuandikia wengine wengine yeye hajaandika.
Okay.
Kwa naweza nikasema asilimia kadhaa au 80 ya ile nyimbo nimeandika mimi. Naweza nikajipa hizo asilimia ndio, kwa sababu hajahusika kuandika hivyo.
Kwenye ile ngoma ambayo inaenda kwa jina la Shy on the Line, kuwa ni The Hip Hop Fire Hunters ndo alifanya, ni record label ambayo Nyambi anapatikana mzee. Sawa. Kwenye ile ngoma ulitajwa mzee, afu matusi kama hivyo, lakini Big Oro ambaye ni Mr. Nay wa Camp alidai kuwa alikupa taarifa kabla ya kukutukana. Iko poa?
Na hata mla hajanitusi hivyo. Yeah.
Lakini taarifa alikupa.
Hajanitusi japo taarifa hazijanifikia in short kivile, maana alimtaarifu ni Sebastian ambaye ni mdogo wangu.
Okay.
Na hata hivyo hajanitusi, maybe labda amenikumbushia tu nijue, labda najisahau.
Yes. Yeah.
Kwa iko hivyo. Wengine wanafanyaga ukimwambia kasoro zake anafikiri ni tusi, lakini iko hivyo.
Lakini Nyambi alidai kuwa jamaa alikutext akakupa taarifa na kuna voice zako ambazo ulimjibu Nyambi anazo, sema siku ile sijafanikiwa kuzisikia.
Basi mkikutana naye mwambie aziplay kama nimemjibu mimi.
Okay.
Hizo voice zake au voice note zake hizo ambazo anadai kwamba wameniomba mimi, si ndio? Ukikutana naye mwambie play.
Yes. Cables kama Cables mlikaa kimya kwa muda mrefu na siku ya leo mpo location mna shoot kazi ya Vumilia. Labda ni utofauti upi ambao tutegemee humu? Maana style ya uzee tushakuona sana kwenye hiyo issue, sawa? Na leo pia umetupia uzee huu.
Yeah.
Tutegemee kipi cha tofauti kwenye hii ngoma?
Au tofauti, sijaona utofauti, labda nisije nikatangaza tofauti kwa sababu nishafanya nyimbo kama hizi in short.
Yes.
Kwa hiyo tofauti upo kwa sababu idea nakupa ni tofauti na nimefanya na Mwamba Rock, hapo ndo tofauti uliokuwepo.
Yes. Okay.
Ya Mkala Melody naweza nikamuita pande mwingine yeye ndo tuseme niseme nimuite Rock Melody, ya ndo hivyo melody kalikali ambazo ni rock kabisa na ubuji, yani ubuju bobevu wa rock wenyewe, so unajua rock mwamba afu mwamba melody itakuwepo ni safi sana. Ya ndo kama hivyo track inakuja. Names ni hiyo hiyo Vumilia kama ulivyoitaja.
Yes.
Ko very soon only that the keyboard it upload your video.
Yeah. Labda tutegemee kuipokea lini?
Utegemea kuipokea lini?
Yes.
Inatokana na ratiba ambazo tutazipanga sisi na tutatangazia watu pia hivyo.
Yes. Imuda kama imuda.
Yeah, next week tunapost.
Unaweza ukatupa kionjo fulani ambacho ulipita nacho kwenye ngoma.
Sasa mimi sijaposti hata coming soon wala kuwajuza na njia ya promotion, of course ni njia ya promotion, lakini naelewa kuna baadhi ya mambo yanakuwa ni private, japo nyinyi mshazisikia, kwa mna kitu kabisa kwenye mizani oya mambo hivi kapita hivi kapita hivi, of course ndo kama hivyo.
Njia ya promotion. By the way, nilitaka kuwasaidia watazamaji ambao wanatuwatch hapa nini ili wapate kionjo chochote, lakini kwa upande wetu sisi tushakisikia, maana sisi tulikuwepo location mzee wangu, au unasemaje mwenyewe?
Very soon nao watasikia.
Okay, hivi punde atasikia.
Of course.
Lini tutegemee Moda kuondoka Kboys Music?
Kuondoka Kboys Music.
Yes.
Mimi kuondoka Kboys Music.
Tunaamini kuwa na wewe punde tu unaweza ukaondoka na kwenda kuanzisha familia yako kama alivyofanya Nyambi.
Keyboys zilikuwa kwake.
Yes. Ndo alivyodai.
Sasa ngoja niseme si papa kumuongelea mtu, aiongea yake yeye, acha aongee ya kwake yeye, kwa sababu nikibizi sana kule nitaonekana mnafiki, oh sina malezi ya pande mbili, mara oh nimeanza miguu badala ya kichwa kuzaliwa, ndo kama hivyo in short.
Yeah. Yes. Okay.
Ila mbwa afya akiona uvuko.
Mbwa hafi
Akiona uvuko.
akiona uvuko hafi, anavuka salama kabisa, au sio?
Afya.
Na una lipi labda la kumtakia kwenye safari ya muziki
Kumtakia nani?
kaka yetu Nyambi?
Kaka yenu Nyambe.
Kaka yetu yule, tumpe heshima.
Hustle, you know, I work hard. I work hard nyimbo in short, au tuseme sanaa hii ina changamoto nyingi.
Yeah.
Ajaribu kubadilika.
Yeah.
Ya melody kujiongeza hapa na hapa, kubuni mbinu mpya, kwa sababu naamini kweli kuhusu idea za kazi huwa nazo, lakini najaribu kubadilika badilika kwa sababu ili tumcompare na marappers wengine, maana unashangaa watu wananicompare na watu wengine, oya na Dalton Gwiji, kwa wenyewe hajawahi kumuona Nyambe pale.
Yes.
Kwa akipambana, akiwork hard, maybe anaweza akaonekana na yeye ni rappers, maybe akaambia oh, huyu naye ni rapper, maybe misira anayoifanya hatujui tumweke rappers au reggaeton hivyo, yani namtakia au, I think siwezi nikamwish bad things, is only I work hard, you know.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Pambane tu.
I work hard kabisa. Bongo na changamoto, bongo changamoto nyoswa sasa hizi camp nyenye wanoko ndo kama hivyo, mambo yenu mengi mengi in short ndo ya pambane sana. Yeah, anapofeli ndo atathibitisha baadhi ya aliongea ni ya uongo.
Yes.
Kwa hii ni game, alitukuta kwenye game toka Fire Hunters akaja Kboys, kwa alikuja alitukuta Kboys. I work hard, atakubalika in short, yeah.
Yeah. Na labda huku aendapo mambo ya kigonga nini, akirudi Kboys Music itakuwa ni easy kumpokea au kuna sheria baadhi ambazo mtamchukulia?
Maana Kboys sasa hivi niseme Kboys ni ya kwetu, lakini maamuzi yote sio ya kwangu tena.
Yes.
Maana sasa hivi tuna kiongozi mpya ambao sisi wenyewe tulimchagua, Rocky Nation ndo atakuwa kiongozi wetu. Yeah, na yeye na Rocky Nation hajawahi kusogea, hajawahi kuwa na ukaribu in short.
Yeah.
Kwa kama anaweza karudi Rocky akikubali, mimi nipinge wa nini sasa?
Au sio?
Ndio.
Labda unalipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Kboys, bila kuacha nyuma mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa Yellow Bill Mr. Emoda?
Papu G wananiita Machogato siku hizi. Okay, wasiache kusubscribe, like, comment exclusive ambazo zinapanda kwenye Alobo Vibe.
Okay.
Then wasikose kufollow au kusubscribe channel ya Kboys Music ambayo ni lebo yetu pendwa, Boss Driven pale, na kwangu pia wasikose kusubscribe Emoda Papa, naitwa hivyo YouTube.
Yeah.
So kwanza kuna jabali inakuja pale ya Emo Rap, nyimbo inaitwa Emoda, niite Emoda in short.
Yes.
Niite Moda. They have to respect me, wanatakiwa kuniheshimu bro. Kwenye sanaa hapa nimeshafanya mengi, japo nisijigambe kwa sababu
Yeah. Kwa tayari umejiweka kwenye list ya legend au vipi?
legend ya kujawa. Kwa kama legend hawezi akaa na miaka 23, sasa hivi naingia 24, of course mimi siwezi kuwa legend.
Hakuna legend ya miaka mingapi?
23 au 24 hayupo huyo bro. Labda hiyo ndo miaka ambayo legend amefanya kwenye sanaa na akaendelea kuwa on top. Yeah, hii miaka yangu ndo miaka mtu alianza kuimba. Yaani ile mimi nazaliwa ndo akaanza kuimba hadi akafikisha miaka 23 yupo on trending.
Okay.
Au huyo tumuite legend kwa sababu hajatoka au kutikisika kwenye sanaa.
Okay. Kwa nataka kubadilisha kuwa kwa upande wa nyumbani hapa hamna legend.
Hapa hamna legend hata mmoja. Na ndio maana hii nyimbo yangu ya Niite Muda, kuna watu nimewachana, in short nisidanganye, hasa wale ma legend wanaojiita ma legend.
Yes. Yeah. Okay.
Nimewadizi baadhi yao kama kina Diki, P-Boy, wamo mle, wapo wengi sana nisiwataje kwenye exclusive, ila ndo
Yeah. Mpaka Nyago yumo.
Nesi yumo ni, nao, yani short camp hamna legend, hamna legend, japo watajiweka kwenye list ya legend kwa sababu unajua kila sehemu mwanzo unakuwepo ni mgumu, na siwezi nikauita mgumu sana kwa sababu unapojua mwanzo hauwezi wa kusumbua mwishoni.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Yeah, in short, yeah, thanks.
Emoda waga ni msela bana. Hapo waga ni parefu sana. Mwanangu anabonga mpaka kero. Sema nini? Kikubwa ni kama alivyodai hapo, kuna ngoma yake ambayo ataenda kuiachia hivi punde tukiachana na Vumilia, na itapatikana kwenye YouTube channel yake kama sikosei. Asante sana kwa wale ambao walikuwa nasi mwanzo mwisho. Tunapenda, alafu make sure umesubscribe kwa kupata update zaidi. Bye.